Tumtazame Yesu kwa namna hiyo, kama kundi la wanaompenda. Lakini tumtazame Bwana kwa umakini zaidi, kwa namna ambayo mioyo yetu haitasukumwa na kuwa watu wabaya, bali kuwa watu wema. Kuwa na passion ya kutoka na kufanya huduma iliyo bora kwa jamii iliyotuzunguka. Kwa namna hiyo, sio tu tutakuwa tunaheshimu damu azizi, bali tutakuwa tumeingia katika kiini, katika kilindi cha hiyo, kule ambapo damu imetoka, ambao ni moyo wenyewe. Basi baba yetu Yohane Merlini atuombee tuweze kuiga fadhila zake, lakini zaidi tunaishi katika mazingira tofauti na ya kwake, na sisi tuelewe katika mazingira haya ni kipi tunachopaswa kukifanya kusudi kuwa na moyo ambao kweli umeona na unatoka kwenda kurekebisha, kufanya kitu, kwa sababu upendo kama alivyofundisha Mtume, bila matendo hauna maana yote. Upendo sio tu hisia za kujisikia nampenda fulani. Upendo ni pamoja na kusimama kwenda kufanya kitu.